Itolewe Zakaatul fitri. Hili ni lengo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelielekeza kwa sababu ya hiyo Zakaatul fitri. Lakini wa tu'matan lil masakin, na ni chakula kwa ajili ya maskini. Ile Zakaatul fitri ni chakula kwa ajili ya maskini. Maskini siku ya Idi ile isiwe tena siku ya kupigana mizinga. Bwana, mimi nyumbani hamna kitu. Mtume yeye alikuwa hataki ile siku ya Idi yenyewe, yaani kila mtu anafurahi. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa anataka, wakati mtu anatoka nyumbani ile siku, yaani anabashasha, anafurahi, kwa maana mambo yote yako sawa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka, kwa maana siku hiyo paka halali jikoni, watu wanapika na utanukia mpunga shekhe. Ndio maana tukaambiwa tutoe Zakaatul fitri kabla ya swala ya Idi haijamalizika, kwa sababu wewe utaingia katika swala ya Idi, sasa utaitoa saa ngapi? Maana salamu ya imamu ikimalizika na habari zimeisha. Imamu asalamu alaykum wa rahmatullah, muda umeisha sasa. Muda ushakwisha. Utatoa baada ya hapo. Wanasheria wanasema itakubalika, lakini utapata dhambi. Sawa sawa kama mtu ambaye anaswali swala ambayo imetoka nje ya wakati, anaambiwa lazima uswali, lakini dhambi ziko pale pale. Badala ya kupata thawabu unapata adha. Hapo ndio fahamike. Lazima watu wafahamu hapo. Ibn Abbas radhiallahu anhu anaelezea faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadaqat al-fitr tuhuratan lis-saimi min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lil-masakin, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha Zakaatul fitr, alikuwa ni yenye kumsafisha yule mwenye kufunga kutokana na maneno machafu ya kipuuzi ya kijinga yasiyokuwa na maana, lakini chakula kwa maskini. Faman addaha qabla salat fahiya zakatun maqbula, kama ambaye ataitoa kabla ya swala basi hiyo ni zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da sala fahiya sadaqatun min as-sadaqa, yule ambaye ataitoa baada ya swala Idi itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Lakini watu wamesema itakubalika, lakini dhambi unazo ndugu yangu. Hilo lazima ulifahamu tu. Umetaka ndio hivyo, hujataka ndio hivyo. Sasa unaweza ukatoa Zakaatul fitri leo mwezi 25. Unaweza, wanawachuoni wametembea wamesema unaweza ukatoa sasa hivi. Ukaona la huko mbele ikifika huko na mambo yalivyo shekhe, bora nitoe kabisa, toa. Kama unajiogopea hivyo toa shekhe mapema tu. Lakini kama una uhakika mpaka siku hiyo ikifika ile ambayo mwezi unaandama, kwa maana mwezi wa Ramadhani unakuwa umetoka. Mwezi ukiandama shekhe, Ramadhani umetoka, haipo. Ndio maana huwezi kusikia watu wanaswali tarawih. Ukaona mpaka siku hiyo mambo yatakuwa mazuri nitatoa. Basi inshallah subiri mpaka siku hiyo, lakini una wasiwasi toa. Na ni muhimu kwa kila mmoja atoe shekhe, kwa sababu khatibu ametueleza, ametusomea hadithi hapa kwamba funga zetu ni zenye kutundikwa kati ya mbingu na ardhi. Saumu shahri Ramadhan muallaqun baina as-samai wal ardh wala yurfa'u illa bi zakati al-fitr. Funga ya mwezi wa Ramadhani ni yenye kutundikwa kati ya mbingu na ardhi, hainyanyuliwi kupelekwa juu isipokuwa kwa kutolewa Zakaatul fitri. Tolewe Zakaatul fitri shekhe. Sasa inakuwa iko wapi funga yetu yani? Kwa maana wanachuoni wakatafsiri wakasema inakuwa haikubaliki kule kukubalika ambako kumekamilika haswa, yani kumekubalika nusu tu, nusu haijakubalika funga yako. Sasa kama unataka ikubalike nusu, nusu isikubalike, usitoe. Hiyo utajua mwenyewe sasa. Si unataka hivyo? Na kitu gani ambacho kinakushinda wewe? Usitoe Zakaatul fitri kilo 2.5 za mchele shekhe. Kilo 2.5 za mchele. Kwa nini zinatushinda hii? Sawa sawa na 5,000. 5,000. 5,000. Na khatibu akatueleza kwamba inafaa ukatoa hela badala ya mchele, ukatoa hela badala ya mchele. Lakini thamani ndio ile ile. Na mchele uwe super shekhe. Ukipikwa jikoni unanukia watu, Allahu Akbar. Kuna mambo huko ndani. Unanukia. Sio unataka kutafuta VIP lako kule la kupikia vitumbua ukaja unatoa Zakaatul fitri. Haikubaliki. Utoe mchele kwa sababu ndio chakula ambacho tunakipenda sisi. Tunakula vyakula vingi wa Tanzania.
Lakini mchele nambari 1. Tutabidi tutoe hivyo. Zamani enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitoa ngano. Walikuwa wanapenda ngano shekhe. Ngano ilikuwa ikitoka sana. Mpunga ulikuwa haupo. Na ni katika kitu ambacho Waislamu walikuwa hawajui. Mtume hajawahi kula ubwabwa. Japo sasa tena ukiona mpunga cha Mtume. Cha Mtume. Hajawahi kula ubwabwa. Kula ubwabwa hajawahi Mtume. Ukitaka nitafute. Hajawahi shekhe. Ni jambo ambalo limejulikana katika wakati wa sahaba, Mtume ashakufa. Masahaba siku moja wamekwenda vitani shekhe, wakakuta mbona kuna vipunje punje, tufanyeni hivi. Wakaenda wakavipika shekhe. Kupika kuonja, Allahu akbar, kitu hatari. Katika wakati wa Mtume ashakufa siku nyingi shekhe, alikuwa anakula ngano. Soma vitabu vyote duniani vyote, ukikuta kwamba Mtume amekula ubwabwa mchana, uongo kabisa, hakuna. Kwa hiyo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ngano tu, ndio zama zao, lakini kwetu shekhe mpunga sasa hivi. Wewe andaa shughuli yako, weka isiokuwa mpunga, afu utaona watu bwana huyu ana akili kweli, wapotezea muda wetu hapa. Ndio tutasema hivyo. Kwa hiyo chakula ambacho kinapendwa ndani ya mji wetu hususan sisi wa Tanzania ni mpunga shekhe. Na mimi nimetazama nikakuta hiki kitu mpunga shekhe uko nambari 1 duniani. Kama nenda nchi za watu nakuta hai mpunga bado umesimama kule. Una siri kubwa kabisa. Lakini mtume hajawa. Allahumma salli wa sallim ala. Kwa hiyo sisi kwetu ndio hiyo. Tutoe kilo 2.5 za mchele. Na kila kichwa kimoja. Wewe mwenyewe ujitolee kilo 2.5. Mke wako mtolee kilo 2.5. Ngapi hizo? 5. Sio ile kilo 2.5 yako uliotoa basi ndio ushabeba kila kitu. Kila kichwa, kila kitu. Mwanao mtolee kilo 2.5. Sasa kuna wengine wanauliza, sasa watoto wadogo hawajafunga shekhe. Umeambiwa sheria imekwambia mtoto wako, tena sheria inasema hata kama itakuwa amezaliwa kipindi kile, muda hata si mrefu, mtolee zakatul fitri. Jua lijazama katika mwezi wa Ramadhani, umepata mtoto shekhe. Mke wako kajifungua saa 10, huku tena jua limezama, alhamdulillah, mwezi umeandama, mtolee zakatul fitri shekhe. Bwana mtoto mchanga wa nini tena shekhe? Si familia yako hiyo hai, toa zakatul fitri. Kwa hiyo utapiga hesabu shekhe. Vichwa vyako mwenyewe utatoa kwa kiasi hiko. Lazima mfahamu hilo. Na niwafahamishe ndugu zangu maskini, kwa mujibu wa sheria inasema mtu anapasa atoe zakatul fitri baada ya kuwa na uhakika wa kula usiku wa Idi na mchana wake. Usiku wa Idi na mchana wake. Usiku wa Idi ni ule usiku ambao tunaamkia kuswali Idi, ambao mwezi umeandama, ule ndio unaitwa Lailatul Eid, usiku wa Idi. Tofauti na sisi Uswahilini huko tunasema ule usiku wa Idi.